Willis Raburu, you should be ashamed of yourself. Willis Raburu, a whole man like you, unaandika statement na hiyo furaha yenyu city, una address Diamond na jina yake, una address Zuchu na jina yake, una address Rayvanny na jina yake and calling Kenyan artist others. Bana bana, tukweni serious, turespektini tu wasanii wetu. Tunajua wasanii wetu ni wakifedule na tunajaribu kutengeneza, lakini madharau. Hata kwako ukiingia bibi yako akupikie chakula leo haijaweka chumvi vizuri, hauwezi mdharau, hauwezi fukuza bibi yako ati leo juu amepika chakula hajaweka chumvi. We mtu mkubwa Willis, unaita Kenyan artist others, na hiyo show imefanyika Kenya. Let us be serious bana, hii ni madharau yani of the highest order. Ule mtu ungeita others ni Khaligraph. Khaligraph alikuja amevaa duster hapo na viatu zingine ameokota Gikomba na nasikia amejenga. Ule mtu kweli alideliver show kwa wasanii wote waliperform ni Willy Paul, if you are honest. Lakini you calling Kenyan artist others, kweli bro, is it fair? Is it right? Hata kama tunasema nini? Alafu ndugu yangu Diamond, nimeona umeandikia Eric Omondi a very big statement. Diamond, wacha nikuulize swali. Wa Kenya sijui kama Tanzania mnasemaga huko mkifika mwisho wa mwaka na Kiswahili, but kuna kitu tunasema Kenya, what you give is what you get. Diamond, umefanya Wasafi Festival mara ngapi? Hatukuchukii, lakini tunataka ile energy tunakupatia, give us the same. Diamond, umefanya Wasafi Festival mara ngapi? Hatukuchukii ndugu yangu. Ushaitata artist yote wa Kenya amecurtain Wasafi Festival na inakuanga yako na unataka kusema sisi ni mandugu. Diamond, usitupime ubongo. Usitupime ubongo. Ubongo huko huko bongo pale umeacha. Panda hiyo ndege urudi. Na ukipanda umbebe Chino hapo. Hatutaki. Ushaifanya Wasafi Festival Diamond na kuuliza msanii wa Kenya akatokea? Na unataka kutuambia hapa, oh, sisi mandugu. No my friend. We are not babies and we are not kids. Na sisi hakuna mambo na chuki. It's what you give is what you get. Hakuna chuki, tunataka vitu zikuwe fair, si unalalia pande moja. Hmm? Ukiambia Eric Omondi juu ya comedy, hizo ni shenanigans. Sisi tunaongea juu ya mziki. Music is big than comedy. Wewe si comedian, wewe ni musician. Wasafi Festival umeifanya ngapi? Umeshaifanya na msanii, ushaita msanii wa Kenya Diamond? Wacha kutubeba, wacha kutubeba ufala. Kitu kingine Diamond, niambie msanii mgani umefanya collaboration na yeye na kila saa unasema unapenda wasanii wa Kenya eh? Na kuona tu ile siku ukitoka kwa bafu inauma inauma na marasa zako, lakini nitazoea. Umeshaimba na Bien? Ulifanya ngoma na Bien, zingine hazijaitoka. Umeshawahi Diamond? Lakini wasanii wa Nigeria unafanya nao collab, si ndio? Wasanii wa Bongo umefanya nao collab. Jux umeimba na yeye countless times eh? Sisi ndo unatuona kama wewe. Ah ah. Hakuna mambo na chuki hapa Watanzania, nawaambia hakuna mtu anachukia mtu mwingine. We want vitu ziwe fair. Sawa, vitu ziwe fair, tuishi kama watu wangwana. Ile energy mnatupatia ndo energy tutawapatia, si mambo na chuki. Hmm? Si mambo na chuki please, it's not about hate, it's about what you give is what you get. Sasa sikieni statement ya Willis Raburu. We deeply regret to announce that Diamond Platnumz did not perform at the Furaha City Festival as scheduled. As organizers, we made every effort to accommodate him and his team, ensuring that all plans and contingencies were in place for a seamless experience. Despite our best efforts, his team behavior and demands proved regrettable and unnecessarily overbearing. While we acknowledge there was a minor security issue involving other artists, we swiftly resolved it and ensured that the event continued in a safe and professional manner. We believe in treating all artists equally and maintaining high quality standards for everyone involved. Wali Willis Raburu, twende polepole na step. We are, however, incredibly proud of the remarkable performance delivered by all the other I. Shit! Shit! Shit!
Unaita Kenya artist others. Willis Raburu ndo wale watu enemies kwa movie. Unamtokelezea. You killed my father. Hata ungeenda gym kupunguza, ungekuja nikuchape ukonde bloody fool. We are, however, incredibly proud of the remarkable performance delivered by all the other artists. Kenyan artists outdid themselves, and we are proud their impeccable talent, energy, and professionalism were evident throughout the festival, and they gave their all to ensure the evidence had an unforgettable experience. We thank Rayvanny, ule alikula Claudia. I'm very mad, man. And Wasafi Zuchu for their performance as we respect Diamond. Willis Raburu, others ni Khaligraph Jones. Alikuja na duster na yeye ndo ulamba Diamond. You cannot even appreciate Willy Paul and write his name. Willy Paul hata kama alikuwa mtu wa kifedule, Willy Paul is the only artist niliona hiyo show ule alikuja na team. Saro alikuja na chupi ya green. Femi alikuja na tights. Because wasanii wa Kenya nimesema hata ni iwe nini tukideal na Tanzania hatuwezi sema wasanii wa Kenya pia ni wa kifedule, lakini charity begins at home. Mimi ndo niko na right ya kudisrespect wasanii wa Kenya, si mtu wa nje. Mamako ukiwa kwenyu, mamako ndo akona right ya kukuchapa, si mtu anatoka huko nje anakuja na kuchapa. Sawa, Willis Raburu, get that in your head. Kwanza ukasema Wasafi, Mbosso alikuwa huko? Huh? Ule Mac Voice ajui kuimba alikuwa huko Willis, let me ask you. Mac Voice alikuwa huko na Mac Voice ajui kuimba? Mac Voice hakukuwa huko. Asi Mac Voice ni msanii wa Rayvanny alichapa. Kuna huyu msanii wa Diamond, D Voice hakukuwa huko. D Voice was not there. Mbosso was not there. And I warned you nikakwambia usilete Diamond. Kaona mimi ni mtu wa kifedule. Tuendelee. We respect Diamond's position as a top tier artist, but we also accept mutual professionalism and respect in such collaborations. Moving forward, we are committed to resolving these matters amicably and learning from the experience to ensure even greater success for the future edition of Furaha City Festival. To our fans, partners, ah, shut up. Shut up! Shut up! Shut up, man. Fat man. Nikianalyze hii statement ya Willis, Willis anajaribu kusema walitengeneza situation but Diamond akakata kupanda stage because security issues. Diamond, you are paid. Why didn't you perform? Nimekuambia vuta Salam leo. Salam atakumisguide. But how can you call Kenyan artist others? Sauti ya Ground reporting live from Mlolongo. Back at you to the studio.